Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama. Wote tuseme alhamdulillah na tumshukuru Mungu kwa kufika salama. Safari ilikuwa ndefu na kwa kweli niwapongeze wote ambao mmeweza kutenga muda wenu na kuja kwenye safari hii. Tunawashukuru sana. Ambao tumekuja kuwapokea hapa ni viongozi. Tuna uongozi wa ubalozi wetu wa Tanzania hapa South Africa, na Mheshimiwa Balozi amepata safari ya kikazi huko nje ya nchi, lakini majukumu ya ubalozi ameachiwa na Mwambata hapa. Tutampa nafasi ya kusema kwa niaba ya Mheshimiwa Balozi. Lakini pia tunaye kiongozi wa msafara wetu ambaye ni kaka yetu, wote mnamfahamu, mwenyekiti wa DRFA, lakini mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF yuko hapa. Pia tuna viongozi mbalimbali kutoka ubalozi, lakini pia mnaye mwenyeji wenu mkurugenzi wa wanachama ambaye pia yuko hapa, lakini pia kuna excom members kadhaa ambao pia wako. Munir yuko hapa nyuma yangu, yuko Ngai, yuko Makaga, yuko Sef Gulamali, CEO wa Club Young Africans pia yuko. Kwa kwanza, awali ya yote mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwafikisha salama na sisi pia kwa kutufikisha salama. Tuwapokee hapa kwa mikono miwili. Maandalizi yamekuwa mazuri hapa toka tulipofika. Timu iko hapa, imefanya mazoezi jana, imefanya mazoezi juzi, imefanya mazoezi jana na leo imefanya mazoezi siku ya mwisho katika uwanja ambao tutauchezea Loftus, na inshallah panapo majaliwa kesho itakuwa ndio ile siku yetu itakayotupeleka kwenye historia ya klabu ya kwanza kutoka Tanzania kwenda nusu finali, tuseme inshallah. Lakini la pili niwapongeze sana, najua safari ilikuwa ndefu na mmeweza kudedicate muda wenu kuja kwa ajili ya kuiunga mkono timu yenu, kuja kuwaunga mkono wachezaji wenu, na nataka niwaambie sisi tuko tayari kwa ajili ya mapambano na kuongeza na nguvu yenu, basi nguvu itakuwa kubwa sana. Lakini pia tunao wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans ambao wako hapa South Africa. Leo kama mlifuatilia, tuliweza kuzindua tawi liko hapa, kuna wanachama wengi sana. Lakini kwa sababu ya utaifa wetu pia kuna Watanzania wengi ambao sio tu watakaokuwa na support Young Africans, hata wanao support timu nyingine watakuja kwa ajili ya kuiunga mkono timu yetu. Nichukue fursa hii kuambia sasa tuko tayari kama jeshi moja, na kesho Mungu akitujalia tutakwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri. Nimepata nafasi ya kuzungumza na kocha kidogo wakati wa training ya leo jioni, ameonyesha dhamira yake na yeye pamoja na wachezaji wake ya kuhakikisha kesho mapambano yatakuwa mazuri, na mida kama hii kesho ndo mechi itakuwa inapigwa. Basi inshallah tuwaombee Mungu waweze kuamsha salama, awape nguvu na kesho watupiganie tuweze kurudi nyumbani tukiwa na ushindi wa kuelekea nusu finali. Najua wote mmechoka, tusifanye mazungumzo ya marefu, nitawapa nafasi viongozi watoe kauli zao kutoka kwenye idara tofauti tofauti. Nitamkabidhi hapa kutoka ubalozi wa Tanzania azungumze pia, alafu baada ya hapo nitamruhusu pia mwenyekiti, nitamwomba mwenyekiti wa DRFA, lakini pia mgeni wetu, mwenyeji wetu ambaye pia ndo mwenyekiti wa msafara huu au mkuu wa msafara, na yeye atoe neno lake.